Leo Harmonize ameweza kufanya moja kati ya tukio la kihistoria. Kwa nini tunasema ni tukio la kihistoria? Kwa sababu hakuna msanii yoyote wa kizazi kipya ambaye amewahi kufanya tukio hili. Niko hapa kukuambia kile ambacho kimewahi kutokea kwenye historia ya Tanzania, kwenye matukio mbalimbali ambayo yashawahi kutokea hapa Tanzania. Tunamzungumzia hapa Harmonize kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa pia akizungumziwa, lakini ni mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa akifanya vizuri sana. Tunafahamu kwamba Tanzania nzima ipo kwenye maombolezo, lakini pia Watanzania wengi wako kwenye majonzi kutokana na tukio kubwa ambalo limeweza kutokea, kuweza kumpoteza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tatu ambaye ameweza kufariki, na leo Mtwara ameweza kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. So hapa nipo kukwambia hiki kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya. Wengi tumeona Harmonize ameweza kuimba nyimbo yake mbele ya marais, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia marais wastaafu akiwemo Jakaya Mrisho Kikwete ambaye pia aliweza kuhudhuria, lakini pia Alhaji Hassan Mwinyi ambaye pia na yeye aliweza kuhudhuria. Nikukumbushe tu kwamba tumepata matukio mengi sana ambayo yaliweza kutokea hapa nchini Tanzania. Tukio kubwa la kwanza kabisa ambalo liliweza kutokea hapa nchini Tanzania ni kumpoteza hayati Julius Kambarage Nyerere, mmoja kati ya marais ambaye historia yake haiwezi kupotea. Hata mtoto aliyezaliwa leo lazima aitambue historia ya Nyerere. Kwa hiyo ni mmoja kati ya walimu ambao hawajawahi kutokea kabisa. Na kipindi ambacho tunampoteza Nyerere hakukuwa na wasanii hawa wa kizazi kipya. So tunaweza tukasema kwa hiki ambacho ameweza kukifanya Harmonize leo ni kuweka historia kwake, lakini ni kitu ambacho tunaweza tukasema atakayekuja kufanya mwingine basi atakuwa amevunja rekodi ya Harmonize. Hapa tu tuelewane vizuri hiki ambacho nakwambia, kuimba mbele ya maraisi, lakini sio mbele ya maraisi, kuimba kwenye msiba wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiki ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kiukweli hatupasi kukalia kimya, lazima tuzungumze, tumpe pongezi, lakini tujaribu kuzungumza kwa undani zaidi kwa Harmonize kuweza kufanya hiki. Tunafahamu kwamba saizi kuna watu wengi sana wamejitokeza kwa kuimba nyimbo za chama cha CCM na wasanii wengi wamekuwa wakiipa support kubwa sana chama cha CCM kwa kuonyesha kwamba wanapenda na wanakubali kile ambacho anakifanya Rais John Pombe Magufuli. Nikukumbushe tu tena kwamba Harmonize alikuwa ni msanii wa kwanza kabisa kuweza kuimba nyimbo ya kumsifia Rais John Pombe Magufuli. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz alishawahi kufanya, lakini kwa mwaka 2020 Harmonize alikuwa wa kwanza, alafu then wengine wakafuata. Sasa hapa tunarudi kwenye hili tukio la kihistoria ambalo limetokea, ni majonzi makubwa, lakini kwa Harmonize imekuwa nafasi ya pekee. Tumezoea kuona kwaya mbalimbali zikiimba nyimbo za maombolezo, na ni kwaya pekee ambazo zimekuwa zikipewa nafasi kuimba kwenye misiba tofauti tofauti mikubwa, lakini kwa msanii wa kizazi kipya, msanii ambaye tunafahamu kwamba watu wengi walikuwa wanapiga sana vita kuhusiana na muziki huu wa kizazi kipya, leo tunamuona anasimama mbele ya marais, lakini pia anaimba msiba mkubwa wa Tanzania, tunaweza tukasema Afrika kwa ujumla, kwa sababu Mkapa alikuwa ni mtu wa watu, lakini pia alikuwa ni rais ambaye amefanya makubwa sana. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuwagusa watu wengi sana, na mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia Harmonize wameweza kushangazwa na hili tukio. Tunaweza tukasema Komba, rest in peace, ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anaimba kwenye misiba mikubwa na bendi yake ya Toti, wengi wanafahamu kama TOT, lakini Komba ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa kipaumbele kabisa kuweza kuimba kwenye misiba mikubwa na matukio makubwa mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea nchini Tanzania. Lakini kwa Harmonize imekuwa ni yeye kwa mara ya kwanza msanii wa kizazi kipya kuweza kuimba kwenye msiba wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpaka sasa tunaweza tukasema hili ni tukio kubwa ambalo limeweza kutokea nchini Tanzania baada ya kumpoteza rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kwanza kabisa Nyerere. Hiyo ilikuwa ni kubwa sana, lakini hii hapa ni nyingine kubwa zaidi ambayo imeweza kutokea nchini Tanzania. So kwa mtu kama Harmonize, msanii wa kizazi kipya, kuweza kuimba nyimbo ya maombolezo, wow, it is wonderful.
Moja kati ya kitu ambacho kiukweli tukikaa kimya tunakuwa hatutendi haki. Ni moja kati ya kitu ambacho inapaswa tumpongeze. Jamani, Harmonize amefanya jambo kubwa sana kwa kuimba nyimbo hii ambayo imekuwa ni ya maombolezo, nyimbo ambayo kila mmoja ameguswa nayo. Na kama umefuatilia vizuri kipindi ambacho Harmonize imba, watu mbalimbali walikaa kimya, maraisi, viongozi wa kidini wanatoa machozi kutokana na kile ambacho ameweza kukiimba Harmonize. So unaweza ukaona jinsi gani ambavyo ameweza kuweka mziki wa kizazi kipya kufika kwenye sehemu ambayo anaweza akasimama mbele ya watu wazito, watu wakubwa. Emfikiria rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Ni moja kati ya kitu ambacho kiukweli lazima tukizungumze. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli alikuwepo, kasimama mbele, kakaa kwenye kiti chake, anatizama na kusikiliza wimbo ambao Harmonize ameweza kuuandika mahususi kabisa kwa ajili ya kuomboleza kifo hiki kikubwa cha Tanzania. So ni moja kati ya kitu ambacho tunaweza tukasema hongera sana Harmonize kwa ubunifu mkubwa sana. Huu ni ubunifu. Tunazungumza ubunifu kwa sababu wengi wameona kifo kimetokea, lakini hakuna ambaye ameweza kufanya kitu kama ambacho ameweza kukifanya Harmonize. Na nafasi ya pekee kabisa akaweza kupewa. Lakini pia tumemwona mamake na Zuchu, Khadija Kopa, na yeye aliweza kuonekana pale na kuimba. Na kama unakumbuka, Khadija Kopa ni mmoja kati ya kina mama ambao wamekuwa kwenye bendi kipindi cha nyuma sana, na hii ndio maana halisi ambayo tunaizungumza hapa. Kwa hiyo kwa Harmonize kuweza kufikia kwenye level hii ya kuimba kwenye msiba mkubwa kama huu ni moja kati ya kitu ambacho bwana we lazima tumpongeze. Lakini tunafahamu kabisa kwamba nyimbo ambayo aliweza kuiachia Harmonize iliweza kufutwa kwenye platform zake, na kila mmoja ameweza kuzungumza kuhusiana na hili swala. Lakini baada ya kufutwa tunaona bado kuna watu ambao wanao huo wimbo wa Harmonize, na kiukweli inaonekana wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa akifuatiliwa na watu mbalimbali. Yani anapofanya kitu watu wanaguswa, wanaonyesha kabisa kwamba ni wazi hiki ambacho amekifanya ni kikubwa zaidi. Hata kama nyimbo yake imefutwa kwenye platform ya YouTube, bado tunaona watu wanayo kwenye simu zao. Lakini bado tunaona hata serikali, hatufahamu ni hatujui connection ambayo imetokea paka Harmonize akafikia pale kwenda kuimba, lakini unaweza ukagundua kabisa ni wazi hata wale walitambua kabisa kuna nyimbo ambayo Harmonize kaimba iko mtandaoni na ameimba vizuri sana kuhusiana na kifo cha Benjamin William Mkapa, masuala mazima ya kumwenzi na vitu kama hivyo. Kwa ni moja kati ya kitu ambacho kimewagusa watu wengi sana, viongozi mbalimbali, lakini pia ni kitu ambacho kimewafanya wasanii waguswe pia waweze kuona kumbe wow, kumbe tunaweza tukafanya hiki kitu. Na tunafahamu watu wengi wanaiogopa sana serikali, wanaogopa sana, na kusimama mbele tu ya Rais John Pombe Magufuli ni moja kati ya kitu ambacho kinakuwa kina wasisimua watu wengi sana. Tulimuona Zuchu aliweza kutokwa na machozi kutokana na kile ambacho aliweza kufanikiwa, yani kumshika tu mkono Rais John Pombe Magufuli ni moja kati ya kitu ambacho kwake yeye binafsi kilikuwa ni pekee sana. Sasa unaweza kuona jinsi gani ambavyo unajua, usichukulie poa kabisa, usichukulie mambo haya kwamba ni ya mzaa mzaa. Mpaka Rais John Pombe Magufuli anakaa kwenye kiti chake anakusikiliza wewe msanii wa kizazi kipya, ni heshima iliyoje! Ni mambo ya kufurahisha sana. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo kwa sasa mziki wa Bongo Flava, mziki wa kizazi kipya umekuwa ukichukuliwa katika namna gani? Ni katika namna ya ukubwa sana. Na tunaweza tukasema kwamba siku zote wasanii walikuwa wanaonekana wahuni, wavuta bangi na vitu kama hivyo, lakini tunaona sasa hapa kuna wasanii ambao wanauweka mziki wa Bongo Flava kuwa mziki wa heshima, mziki ambao unaweza ukasikilizwa, ukafuatiliwa na mtu yoyote yule na lika lolote lile, kwa sababu watu wengi sana wanasema miziki ya kizazi kipya ni miziki ambayo imekuwa tunasema inaharibu tabia ya watoto wetu. Ukitizama kwenye video huwezi kuangalia na watoto na vitu kama hivyo, lakini kwa hiki ambacho anaendelea kukifanya Harmonize ni kikubwa sana sana. Tulikuwa tumezoea kuwaona tu wasanii wakiimba kwenye kampeni hawa wa kizazi kipya kutokana na sifa ambazo zilikuwa zimetengenezwa nyuma, lakini kwa sasa tunaona mpaka kwenye misiba ya watu wakubwa. Just imagine rais wa awamu ya tatu, alafu leo tunamuona Harmonize msanii wa kizazi kipya anaimba mbele ya rais wa awamu ya tatu kwenye msiba. Kweli inabidi tumpongeze. Walifanya wengi mambo mengi, lakini kinapotokea kitu kikubwa kidogo ambacho kimefanya vizuri zaidi, inabidi tukiongelee mitandaoni ili watu wengi waweze kufahamu, kwa sababu naamini kabisa kuna watu wamechukulia poa hiki ambacho ameweza kukifanya Harmonize, lakini ni historia, ni kitu ambacho ameweka alama. Mmoja kati ya msanii wa kizazi kipya ambaye aliwahi kuimba kwenye msiba mkubwa wa taifa, Harmonize. Akitokea mwingine atakuwa ni msanii wa pili. Kwa hiyo yeye ni msanii wa kwanza ambaye ameweza kufanya hili kubwa ambalo kila mmoja linaweza likawa limemshtua kwa namna moja ama nyingine. Lakini kama ulikuwa hujalichukulia kwa ukubwa, basi chukulia kwa ukubwa. Misiba mingi sana imetokea, lakini hatujawahi kuona msanii wa kizazi kipya akifanya performance. Tumpongeze sana Harmonize, lakini pia tuendelee kumfuatilia ingawa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kwa Watanzania, nafikiri leo ndo ilikuwa siku ya mwisho kabisa ya kumwaga na kumzika aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo nafikiri mambo yamekwisha, lakini tunabaki na alama kubwa sana ya mambo ambayo aliyaweza kuyafanya. Tumeona pia Rais John Pombe Magufuli ameweza kubariki na kuuita uwanja wa taifa kwa jina la Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kila mmoja ataendelea kumwenzi katika namna yake. Ikiwa utaweza kuwa unakumbuka Mkapa aliacha